Online TV.
Ndugu wanahabari, nitaka nizungumzie kidogo habari ambayo wenzetu wa Chadema wameizungumza. Walikuwa na mkutano wao, nafikiri mlisikia, na wanaona kwamba mwenyekiti wao ameonewa na wanasema hawezi kuwa hivyo, kwa maana wanavyomuona yeye ni kama ni malaika, hawezi kufanya kosa. Lakini waandishi wa habari, kama nakumbuka wale waliokuwepo, kabla ya uchaguzi nilisema kuna watu wamepanga kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na nilisema kuna watu wamepanga kulipua baadhi ya visima vya mafuta. Nilisema kuna watu ambao wamepanga kufanya mauaji kwa baadhi ya viongozi, na nilisema kwamba hiyo nafasi hawataipata. Na nilieleza Watanzania nikawaambia wale ambao wamepanga hiyo tutawashughulikia, tutawakamata kabla hawajafanya hivyo. Na sisi tulifanya hivyo, baadhi ya wao walikamatwa na wakapelekwa mahakamani. Sasa habari ya yeye mwenyekiti sitaki kuizungumzia sana, yuko mahakamani. Wajue yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anaweza kufanya makosa kama binadamu wengine, na waelewe kwamba wakati ule nilieleza kuna baadhi wametafuta vijana wetu ambao walifukuzwa kwenye majeshi yetu, kwa namna gani wanaweza wakawadanganya wakafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo kimsingi tumempeleka mahakamani, waache mahakama itimize wajibu wake. Tuache mahakama itimize wajibu wake. Habari ya chama cha siasa, habari ya viongozi wa dini, habari ya NGO fulani kusema huyo ameonewa si sahihi. Wasubiri mahakama itaamua. Lakini waelewe, siku zote wanasema usikatalie mkono ambao sio wa kwako. Kama kweli ni mkweli mwenyekiti wao, waende wamuulize habari hiyo. Narudia, kama ni mkweli na anaamini Mungu, waende wamuulize. Na viongozi waelewe kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwamba ni siri, lakini ndio maana vyombo vya habari vipo. Niwaambie na niwaombe Watanzania wenzangu, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria. Na ukivunja sheria usilaumu jeshi. Ukivunja sheria maana yake umeingia kwenye uhalifu. SIRRO hatakuacha, polisi hatakuacha, kwa sababu ndio maana tuko salama, na ndio maana wanafanya siasa, kwa sababu amani na utulivu ipo. Sisi hatufanyi siasa, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu iko. Sasa kama watu wachache, kikundi cha watu wachache, kwa sababu ya kutopata nafasi ya madaraka ya kisiasa, wanafikiri wanaweza kupata nafasi ya kutuvuruga, haipo. Niwaombe Watanzania tuache wale watu wachache wanaotaka kupambana na serikali wapambane nayo, labda wana sababu zake, lakini mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara anielewe ninachosema. Lakini kikubwa, kama wameandaa kwenda Canada, kama wameandaa kwenda Marekani, wajiandae kwenda Marekani, lakini hatutaruhusu kikundi cha watu wachache wafanye nchi hii isikalike kwa sababu wamekosa madaraka. Ninachosema na kurudia, waandishi wa habari, waende wamuulize huyo tuliyempeleka huko mahakamani kwamba hili jambo unajua, na kama ni mkweli na ana dini yake na anamjua Yesu Kristo, si ndio? Maana yake anasikia ni Mkristo, aende awaambie habari. Sisi kumuonea mtu tunamuonea kwa lipi? Tupate nini? Tunachotaka kutimiza wajibu wetu. Umefanya kosa, utawajibika kwa mujibu wa sheria. Tuna ushahidi wa kutosha, tuache mahakama itadetermine kafanya yes, hakufanya yes. Lakini habari ya kikundi cha watu kusema tunataka kuandamana, tunataka kufanya nini, wewe nani bro? Hiyo nafasi huna. Na Watanzania wengi hawataki shida sasa hivi. Watu wanahangaika na watoto wao kusaidia, wanakuwa na maendeleo. Wewe unataka kila siku kutufanyia fujo, kutufanyia fujo. Wewe ni nani? Fanyeni siasa, msiingie kwenye uhalifu. Siasa imekushinda, fanya shughuli zako za kawaida. Lakini ukichanganya fujo na siasa, sidhani kama utafika mbali. Mwisho wa siku utalaumu jeshi, wakati jeshi, mimi sisi hatugombani na mtu.
Unagombana na mwanasiasa wa nini kama anafuata sheria, kama anafuata utaratibu? Kwa hiyo ni ombi la Tanzania ambao wameambiwa kwamba si kusanyika kutoka Mara, kutoka wapi, kutoka wapi, waje hapa. Na muelewe mahakama ni mahala nyeti, sio? Ni mahala petu nyeti bro, sio mahala ambapo unaweza kuamua tu mnakwenda kujazana pale. Mahakama ni sawasawa na kituo cha polisi. Ukitaka kuvamia mahakama, ukitaka kuvamia kituo cha polisi, utakung'utwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu umetaka. Sasa kama kuna mtu maisha yamemshinda atataka baadaye serikali alalamike, tunasema aje, asije kulalamika. Lakini mwenye hekima asikie namwambia kitu gani, kwamba hii ni kesi imeshakwenda mahakamani, tuache mahakama iamue. Full stop. Jamani, ujumbe mmeupata eh?
Mwenyekiti wa chama taifa kabla hata jambo hili halijaenda mahakamani. Katika kipindi hiki ambacho chama tulikuwa kwenye kutafakari, kufuatilia taarifa ndani ya mfumo, ndani ya vyanzo vyote ambavyo tumeweza kupata utajiri wa taarifa ambao unaweza kutufanya tuseme bila ya shaka yoyote kwamba mashtaka haya ni ya kupikwa, na kwa sababu mashtaka haya ni ya kupikwa, mashtaka haya yasipewe heshima ya kuachwa kujadiliwa nje ya mahakama kwa lengo la kumtaka DPP kupitia agizo la Rais Samia Suluhu Hassan ayaondoe mashtaka haya, kwa kuwa shauri hili halina dhamana. Nje ya kuondoa mashtaka haya, tafsiri yake ni kwamba mwenyekiti wa chama taifa atalazimika kukaa kinyume cha sheria mahabusu, wakati sio mhalifu na hajafanya uhalifu wowote. Kufuatia hali hii, kamati kuu ya chama imeazimia kwamba tarehe 5 mwezi Agosti, siku ambayo inatarajiwa mwenyekiti wa chama atapandishwa tena kizimbani mahakama ya Kisutu, iwe ni siku maalum ya kuendeleza mapambano mahakamani na nje ya mahakama maeneo yote nchini kupinga mashtaka haya ya uongo dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa sababu Mbowe sio gaidi. Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani. Mbowe amekuwa akiendesha siasa zake kwa misingi ya amani siku zote. Mbowe alikuwa kwenye kazi ya kutetea katiba mpya. Mbowe alikuwa kwenye kazi ya ujenzi wa chama. Mwenyekiti Freeman Mbowe anapaswa kuachiwa huru mara moja. Kwa upande wa mapambano ya kimahakama, kwa kuwa kesi hii iko jijini Dar es Salaam, chama kinatoa mwito kwa wanachama wa Chadema na wapenda haki, uhuru na demokrasia ndani ya jiji la Dar es Salaam na watakaoweza kusafiri kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kufika kwa wingi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kufuatilia shauri hili kwa karibu. Na tunatoa mwito vile vile kwa vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa kujitokeza siku ya tarehe 5 mwezi Agosti katika mahakama ya Kisutu. Tunatoa mwito kwa taasisi za kitaifa na kimataifa zinazotetea uhuru, haki na demokrasia nazo kujitokeza katika mahakama ya Kisutu kwa wingi. Na katika maeneo yote mengine nchini, wananchi kwa kadiri ya uhuru wao, na chama kimeacha uhuru kwa wananchi, lakini hakijaacha tu uhuru kwa wananchi, viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali waweze kuandaa matukio ya kupinga mashtaka ya ugaidi dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, matukio ya kudai katiba mpya Katika siku hiyo ya tarehe 5 mwezi Agosti, chama kinahimiza kwamba matukio hayo ya njia mbalimbali yawe ni matukio non-violent protest, kwa sababu chama kinatambua lengo lingine la ziada la serikali kumbambikizia mashtaka ya ugaidi mwenyekiti Freeman Mbowe ni ili watengeneze msingi vile vile zikitokea vurugu hizo zihusishwe na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hatimaye msajili wa vyama vya siasa aweze kuichukulia hatua taasisi ya Chadema. Sio tu kwamba wanamlenga mwenyekiti Freeman Mbowe, bali wanakilenga vile vile chama cha Chadema na viongozi wengine wa Chadema kwa taarifa tulizonazo. Kufuatia hali hii, mbinu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.